We shocking developing story from Mihango Primary ECD Center. Finally, this 5 years old baby girl has been found in the dustbin after kupotelea shule. Mtoto anapotelea shule aje, alafu walimu wanasema ati she is nowhere to be found. Imagine tumemaliza 2 good days tukimaliza mtoto from Mihango Primary ECDE Center. Alafu mtoto anapatikana kwa dustbin. Postmortem imefanywa na postmortem imesema ati mtoto she was blocked by food hapa kwa trachea. Katrachea kanakuanga wapi? Ni hapa ama ni hapa karibu na esophagus, I don't know. Imagine. Imagine postmortem inasema food ndio iliblock trachea ya huyu mtoto mpaka akakufa. Okay, it's okay. Accident do happen. Tuseme hiyo tu ni ajali. Tumekubali. Okay, tell us, how did it happen? Mtoto akapatikana kwa dustbin. Ni nani aliyemtupa mtoto kwa dustbin? Mtoto wa good 5 years. Imagine mamake Helen Atunga ndio amekuja na hiyo story. Helen Atunga ndio mamake, ndio amekuja na hiyo story. Muliona vizuri tu, vizuri kwa Citizen. Are our kids safe in these schools? Kwani kuna walimu wanafanya Illuminati ama kuna watoto wako na Illuminati shule ama kuna nini? Okay, it's okay. Sisi hatukatai, sisi kama wazazi hatukatai. But we need answer from Mihango Primary ECDE Center. We need answer. Tell us. Mtoto alinyongwa, yes. Okay, after kunyongwa mulisema mtoto she is nowhere to be found. How comes mtoto anapatikana kama amerushwa kwa dustbin? Tumetoka Endarasha Hillside Academy, mumeturudisha mpaka hapa Mihango Primary ECDE Center. What is wrong with these schools? Like you, what is not happening? Because we are demanding some answers. Sisi hatukatai, nimewaambia hatukatai. Ajali zinafanyikanga. Yes, mtoto alinyongwa, food ilikwama kwa trachea. Lakini mwili ulipatikana aje kwa dustbin? Dustbin ni hospitali ama alipatikana? Guys, wacheni niwachukulie some comments, msiseme niko side moja, but I can't dare side with this school. I will never ever side with any school yenye inapatikana na maskando. Wacheni tuchukue comments za watu ndio msiseme naegemea side moja, sawa? We, huyu anasema mbona wamtupe kwa dustbin haki hii dunia. Aya, Jay anasema kwani chakula ilimnyonga ikambeba ikamweka kwa dustbin. Aya, Alvin anasema woi gai yaki shule itoe answers. Aya, Mosima anasema kama alinyongwa na food, how did she end up in a dustbin surely? Aya, Maureen anasema dustbin surely, how inhuman can human be? Wa? Aya, Kate anasema hiyo management inafaa kuchunguzwa zaidi juu kunyongwa and dustbin in the same paragraph. Aya, Eunice anasema so tuseme food yenye ilimblock ilikuwa kwa dustbin, of which najua karatasi huwekwa hapo. Let the teacher of this school give a further explanation. Aya, Sabi anasema food ikamblock trachea, akakimbia akaenda kukufia kwa dustbin. Guy, may God protect our kids. Aya, Divina anasema what's happening to school? May she rest in peace. We, Kadhi anasema food blocked the trachea. Okay, fine. Was she eating from the dustbin? Ni nini mbaya kwa hizi shule? Pole sana kwa familia, Mungu awape nguvu. Aya, Faith anasema those teachers has something to answer. She was shocked, she was inaitangwa choked, sio shocked. She was choked by food.
Wasn't she rushed to the hospital? And how did she end up in the dustbin? Hey, justice for the little soul Aki. May she rest in peace. Aya, Emily anasema hiyo shule iseme ukweli. Aya, Melissa anasema so after food blocked her trachea, they threw the baby to the dustbin. Nowadays, schools are not safe for our children. Okay, Mildred anasema kuna walimu shule wengine ni Illuminati. Shimiyu anasema may God comfort and give strength to this mama and may the soul of the baby girl rest in peace. Rachel anasema kwa dustbin how? Rest in peace baby girl. Judy anasema mtoto chakula kilimnyonga hadi kikamuingiza kwa dustbin. Shule mbona sahi watu wanauana ka wanyama jamani? Aya, Minayo anasema assuming food ili block her trachea, nini ilimbeba hadi kwa dustbin? Was she alone at that time? Hapa kuna Kiswahili. She's too young to be eating by herself. Oh Jesus. Okay, Jasmine anasema I'm thinking of homeschooling my kids because the rate at which crimes are going on in this school is heartbreaking. Aya, Jena anasema we hii daycare ni kama zikae walai. How death? No, so paining. Aya, Wonderful anasema food blocked trachea, body found in the dustbin. How now? Aya, Dalton anasema to mean our kids are no longer safe in school sama. May God protect our children always. This is sad. Rest in peace, little angel. Aya, Shani. Okay, Robi anasema our kids are no longer safe in these schools. Dear God, please protect our children. Aya, mamake anasema wakamuua kumtupa mtoto wa wenyewe kwa pit. Haya, Stella anasema aki Mungu, cover our children with blood of Jesus. Rest in peace. Aya, Sara anasema sasa mambo kama hii inanipea stress sana. After kukula hiyo food ndio akaenda kulala kwa dustbin. Ama sasa nini wanajaribu kutuambia? Aya, Josephine anasema alafu nikiact kiumwenda wazimu nitakuwa na makosa kweli? Yo. Alafu Nora anasema what's happening in schools? It's just the other day I heard this story of Aunt's brother on TikTok. Again, the other one on the students. Waliambiwa wapige magoti hadi miguu ikakuwa na vidonda. Now hii ni ingine surely. What's really happening please? Aya. Karis anasema like tuseme mtoi alinyongwa akaenda akaanguka kwa dustbin na kukufa hapo. Sometimes I wonder if schools are killing our kids, where are they safe? Aya, Precious anasema chakula na dustbin in one sentence. How now? Aya, Mary anasema kwani wanapeleka food kwa dustbin akanyongwa akaingia ndani. Hey. We, Josie anasema wait. Mnasema after some days akapatikana kwa dustbin. Is that not dustbin? Students throw dirt. We, wangemuona same day amepotea bana. Watu si wajinga. Au walimu wanaona watu kama matako yao. Aya, Jacinta anasema mtu unatoa wapi nguvu ya kubeba maiti hadi utupe kwa dustbin? Eseta wevaye. Aya, Masi anasema hapa Mihango really? Anita anasema what? So how is this blocking of the food related to dispose someone's kid in a dustbin for heavenly sake? For heavenly sake. Where is humility? When will people stop being mobsters? When will people stop being inhuman? Please, God, protect our kids wherever and whenever we are not capable of. May thunder strike whoever did it in Jesus' name. She's an innocent girl. May she rest in peace, but not until the person confesses if it is one Did take this angel away. Oh Jesus, it is very painful guys, eh? Okay, Rachel anasema so akapatikana aje kwa dustbin? Aki some things are unbelievable. Edu anasema we need to educate our kids at home, hata sisi ni walimu wazuri pia because mahali tuko sahii everything is not safe. Mary anasema it doesn't make any sense aje. Alafu akajipeleka kwa dustbin. Whoever did that will never have peace in his or her miserable life. Sabina anasema wow, yeah, the story was so sad. Aya, Eliana anasema siku hizi shule ziko na nini jamani? Ama watoto wasomee home tu. Waache kwenda shule hawa.